Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi nimefurahi sana, tumefunga ndoa yetu salama na kama tulivyopanga ndio jinsi imekwenda, na ndugu na jamaa na marafiki waliweza kufika, ndio furaha yangu kubwa.
Yaani mume wangu, sidhani kama unanishinda mimi kwa fulani ulionayo, siamini. Kwa maana najihisi ni mwanamke wa tofauti na wanawake wengine. Kwa maana toka nimefunga hii ndoa haijawahi kunifanya nijutie hata siku moja. Kwa hiyo najihisi wa kipekee sana mume wangu.
Kweli.
Ndiyo.
Hata mimi nina furaha kubwa sana, maisha kuambiaga siku moja kwamba kuja kukosa katika maisha yangu sitakuja kuwa na furaha. Wewe ni mwanamke pekee sana katika maisha yangu.
Yaani mimi Mungu sijui hata nikueleze nini.
Nikwambie kitu? Fumba macho. Penda sana mke wangu.
Oh, Selini. Selini. Oh, Selini wewe. Oh, Selini. Oh, mbona kuita muda wote kama hivyo unisikie udharau? Okay, sikia. Oh, Selini, unajua mwanamke mrembo sana eh? Yaani nilivyokuona tu moyo wangu umeshtuka. Yaani nimetokea tu kuwa na hisia na wewe, nakupenda sana.
Una akili wewe?
Ya, mimi na akili, labda uende ni upumbavu wangu tu kukwambia nakupenda ndio unaona mimi sina akili, lakini mimi na akili timamu.
Hebu sikiliza, naomba ujiheshimu sawa? Tena shika adabu yako kaka, na kuheshimu. Sijui unanielewa? Mimi ni mke wa mtu. Na unafahamu kama ninaishi na mume wangu sawa? Na ninaiheshimu ndoa yangu. Kwa hiyo naomba ufuate mambo yako na unikome. Sijui unanielewa?
Okay, sikia. Mimi haijalishi wewe mke wa mtu, mume wa mtu, hiyo ni juu yako. Ila nachojua mimi kitu kimoja tu, kwa mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo mambo mengine sitaki kuyafahamu.
Basi fuata mambo yako, sijui umenielewa?
Selini. Wewe Selini wewe? Selini.
Mume wangu, mbona umekaa hapa nje peke yako?
Hamna kawaida. Pole na safari bwana.
Asante.
Mbona umechelewa vipi?
Oh, subiri kwanza nikae. Nitakusimulia nikishakaa. Oh, yaani nasikia joto balaa.
Pole na safari.
Asante mume wangu. Mume wangu, najua unapenda sana ndizi kuliko matunda yote. Sasa naomba nikumanyie kwanza ndizi afu mambo mengine yaendelee, sawa?
Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Na kukuoa kwangu wala sijakosea, kwa sababu unaonyesha kunijali, unanithamini. Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Ngoja na mimi nimenye. Subiri na mimi na ya kwangu na menya.
Amna. Mimi nawe tumeshakuwa mwili mmoja.
Ah, sikiliza. Kwa kuwa una njaa sana, mimi najua una njaa sana. Kula kwanza hiyo afu mimi ya kwangu ipo na menya, sawa?
Hamna mke wangu. Tumeshakuwa mwili mmoja. Nachokula mimi na wewe ndio lazima ule. Ukitaka nile kwanza nawe kula.
Hapo sawa.
Kwa hapa ndo umeridhika.
Hapa nimalizika, niambie.
Afu mume wangu, na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Ule muda natoka sokoni, nimekutana na yule mkaka, yule kaka anaishi kwenye ile nyumba pale, anaitwa nani? Hamisi. Nimekutana na Hamisi. Mbona badilika? Nimekutana na Hamisi kanambia hivi, anavyodai yeye kwamba ananipenda, anahitaji awe kwenye mahusiano na mimi, lakini mimi nimemkatalia. Sawa? Nilivyomkatalia na akawa anaonekana kama vile anafosi sana. Hey! We Prince. Sasa mbona mimi bado naongea alafu naondoka? Mume wangu. Sasa mimi bado naongea na kuelezea jinsi ilivyokuwa alafu naondoka. Sasa mimi ndo nakuelewa vipi? Alafu isitoshe, mimi nilikuwa nakwambia sio kwa nia mbaya. Nilikuwa nakwambia kwa nia nzuri ili ujue. Laiti kama mimi ningekuwa na nia kufanya kitu kama hicho, hata nisingekuja kukwambia. Ningefanya.
Lazima niwe na wasiwasi. Ukiangalia maisha yangu nayoishi, kipato changu ni tofauti na Hamisi. Na ukiangalia wanawake wa sasa hivi, napenda sana maisha mazuri na mimi uwezo huo sina. Kwa hiyo nahisi kama vile ndoa yetu haitodumu.
Nikwambie kitu mume wangu. Mimi mbona nimeshalizika na maisha yetu? Hali ya maisha yetu nimeshalizika nayo. Ndio maana mpaka leo nipo na wewe hapa. Sawa. Laiti kama ningekuwa nataka kutembea na yule mtu, tayari ningekuwa nipo naye. Lakini kwa sababu nimeshalizika na maisha yangu na nampenda mume wangu, ndio maana bado tupo wote. Sasa mimi nakushangaa ninavyokuelezea, mimi nakuelezea ili ufahamu, sawa? Hata likija kutokea la kutokea, ukute taarifa unayo.
Usijali, nimekuelewa.
Oh, Prince.
Oe mchumba vipi?
Kwani vipi?
Vipi vipi? Hebu njoo kwanza. Na bado huu ni mwanzo tu. Tulia, tulia ndugu yangu, tulia. Yaani mimi haya mabana nimeshayazoea. Haya.
Huyu kibonde, ngoja niingie mimi hapo.
Sio kibonde hata wewe. Mimi unafikiri wale wake nimepewa kwa sababu gani? Wake wawili. Ndugu yangu, changamka.
Babu, mbona unaongea sana kama umepata Arabu?
Unajikuta mwamba mwanangu, sio? Unajikuta ni wewe tembo au sio?
Wa mwanangu Momo, unaona mshamba huyu?
Unahitaji nini katika familia yangu nakuuliza? Unataka nini haswa?
Umekuja kwenye harakati zetu, umekuja kijiweni from nowhere, alafu unaanza kutamba. Oh, unijui sikujui.
Sikia nikwambie mwanangu. Usije ukapanda kwenye shamba ambalo nimelima mimi.
Sikia nikwambie bwana mdogo. Mimi naitwa Hamisi bin Darwesh. Alafu mke wako iwe kiugomvi, iwe kiuchawi, iwe kivyovyote, iwe kipesa, nitammega.
Kwa babu hizo dharau. Alafu michongo inatuletea uboya.
Oh, mama tulia. Kwa sababu wewe mwenyewe mwenyewe kwenye harakati zetu, kwenye kodi zetu, wewe ndio unasemaje?
Mambo baridi. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe uko unachukua na wewe.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje mwanangu?
Mjumbe wa mjumbe babu.
Mboka kweli.